Huu mzigo wa BARALUKO unaanzia msituni, akaonekana bidada Anabella akampiga Dayo kofi na kuonekana kuwa na maongezi ambayo sio ya kuelewana baina zote pande mbili, na kila mmoja akimfukia mwenzake. Lakini matokeo ya mwisho wa siku Dayo anashindwa uvumilivu na kutoa upanga na kumchinja Anabella. Lakini Anabella anamnyoshea, kuna mzungu ambaye anakuja kule, anakuja kumpa kama hongera ya kinafi vile Dayo, akamwambia hongera, wewe umekuwa mfalme ambaye umekamilika. Lakini kwa kumkebei kote anatoa bastola anampiga Dayo, na hivyo Dayo kushtuka tu, kumbe yupo usingizini, alikuwa anaota. Ni njozi mbaya sana, hakika ni njozi mbaya katika siku ambazo alizoamka yeye, ilikuwa ni njozi mbaya sana. Lakini kuchungulia nje tu anamwona mke wake Veronica akiongea na Anabella. Na chanzo kikubwa cha mgogoro wa Anabella na Veronica ni Anabella ana mimba, lakini ile mimba kila anavyoulizwa na Veronica kuwa ile mimba kampa nani, anakataa bidada Anabella. Na huku Veronica akimwangalia mke wake anatoka nje, anaenda kumwambia ana Veronica kwa kuwa awe amuulize, atumie muda mwingi kumuuliza na hivyo asimforce. Lakini bidada Anabella anaonekana alikuwa anataka kumwambia Veronica, lakini kabla hajamwambia akaamua aondoke na kuja mume wake Veronica ambaye Dayo, na kumwambia vipi, amekwambia? Ah, hajaniambia. Basi tumia muda mwingine kumuuliza, usimforce. Akamwambia usitumie hasira, kwa sababu Veronica anataka kumfukuza yule mdada aende akaishi, kwa sababu yeye si mjeuri, basi aende akaishi maisha anaye anajua mwenyewe. Lakini Dayo anamsisitiza pia, anampa ushauri mke wake kuwa usitumie hasira, muulize kidogo kidogo, anaweza akakutajia. Lakini bado mbishi sana, anaonekana Dayo anamvuta mke wake Veronica na kumuuliza vizuri na kumpa ushauri vizuri, usichukulie hasira, muulize mara ya mwisho, manake anaweza asikwambie. Lakini huwa anasema Anabella ni kitu kidogo sana, kizi kanisumbua mimi akili yangu. Lakini bado Dayo hajamkatia tamaa Veronica, anamfuata na kumwambia tumia muda mwingine kumuuliza. Na siku inayofuata ameitwa sehemu ya kupumzikia Anabella na kuulizwa zaidi kuhusiana na mimba aliyoipata kwa kampa nani. Kama hataki kutaja basi ataenda zake kijijini kwenda kufanya maisha yake mengine, lakini bado Anabella anakataa kuhusiana na kutaja kwamba nani amempa ule ujauzito. Mwisho wa siku mke wake Dayo ambaye Veronica amempa furushi lake la mavazi na kuweza kuondoka, lakini bidada Anabella anakataa na kusema mimi siondoki, na kusingizia na kusema kuwa ule ujauzito ni damu ya kwao, yani damu ya kwao, maana yake kati ya miongoni mwao pale kuna mtu amempa ule ujauzito. Na mwisho wa siku wakaanza kushangana, bidada Veronica na mke wake wakaanza kushangaa, ina maana humu ndani anasema hii damu ya humu ndani, maana yake nani atakuwa kampa ujauzito? Lakini inaonekana baadaye akaitwa, anaitwa mwamba mmoja anaitwa Jordan, akaitwa sana Jordan na Dayo, akaitwa mara kwanza, mara pili, lakini akaamua mara tatu kwenda kuitikia wito na kuacha kitabu ambacho alikuwa anakisoma na kuitikia wito. Baada ya kuja Jordan, Dayo akamwambia mke wake na Anabella waondoke ili Dayo aongee vizuri na Jordan kuhusiana na ujauzito. Kuna mipango, kama kuna mpango wote ambaye atakuongea nayo basi wale wawili wote wasijue. Na hiyo ndio recap ya BARALUKO sehemu ya kwanza. Ni movie ambayo ya Gabo Zegamba na amepost katika akaunti yake ya YouTube ya Gabo Zegamba. Katika BARALUKO sehemu ya kwanza kuna matukio ambayo matatu au manne ambayo hatujaelewa. Tukio la kwanza bado hatujaelewa mpaka sasa hivi Anabella ni nani kwa Dayo na Anabella ni nani katika familia ile ya Dayo. Yaani familia ya Gabo Zegamba hatujajua Anabella ni nani kwao. Na tukio la pili hatujajua Jordan ni nani, ni mwanae Dayo, mdogo wake Dayo au mdogo wake mke wake Dayo. Kwa bado hatujajua Jordan au undani wa Jordan hasa ni nani katika familia ile. Na tukio la tatu bado hatujajua hasa movie inalenga nini, kwa sababu mtunzi ametuficha, na lengo la kutuficha ametuficha ili tuwe na hamu ya kuangalia episode namba 2. Kwa maana ukiangalia kadri unavyoangalia episode ndio unazidi kuielewa vizuri movie, lakini kwa upande wa kwanza bado hatujajua ile movie hasa inalenga nini, lakini Kadri unavyoangalia episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea, unaweza ukaelewa Baraluko inahusu hasa nini. Na tukio la nne ni kuhusu ujauzito wa Anabella, hasa undani wake wa nani, bado mtunzi hajatuonyesha, kwa sababu inawezekana pia Jordan ameitwa kuwa aongee na Dayo kuhusiana na ule ujauzito, ampee kuwa kama yeye ndo amempa mwanamke ujauzito, lakini inawezekana ujauzito wa Dayo. Kwa hiyo inawezekana pia ni Gabo Zigambo ujauzito ule wa kwake, lakini anaongea na Jordan kuhusiana na kumpa ule ujauzito ili afunike siri kwa mke wake. Au inawezekana ule ujauzito ukawa Jordan vivyo, inawezekana pia kwa anamuita ili amuulize vizuri kuhusiana na ujauzito. Kwa hiyo kuna mawili, inawezekana ikawa Dayo akaongea na Jordan atendi kama kwake, au pia inawezekana pia ujauzito ule ukawa wa Jordan kweli. Kwa hiyo hapo mtunzi ametuficha.